Huu ni Wakristo, upande huu ni Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika, tukaambiwa mnatakiwa mnasali kila baada ya dakika 10,
Ah, labda ile
hapa uone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
tusaidie kueleza hiyo. Kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawekea
Kwa wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri, anasema ngoja nitafuta sehemu ya faragha ya ku
ya.
Kuna siku nilikuwa airport pale Mbeya, nilikuwa nimekaa nasubiri ndege ifike ili tuweze kuondoka. Sasa nilikuwa nimekaa kwa sababu sipendi kuangalia angalia, sijui mara mamiziki, mamipiela, sijui manini. Nikaona chumba kimeandikwa kuswali. Nikamuita mhudumu nikamuuliza, hebu niambie, naweza nikaenda kuswali pale? Wao wanaswali, mimi naweza nikaenda kusali pale? Akasema hapana, chumba cha Wakristo hakipo. Nikasema unasema kipo cha hawa tu eh? Akasema haya baba, basi haina shida, ila waambie hivi. Nilimtajia hivyo, hata mkimkuta mtamuuliza. Nilimtajia hivyo nikamwambia hivi, mwambie Salome Mwampeta anasema anaomba kila uwanja wa ndege uwepo na chumba cha Wakristo na Waislamu, ili Mkristo akijisikia kwenda kusali aende akasali, kwa sababu sisi wengine burudani yetu ni kumuomba Mungu. Hiyo ndo burudani yetu, hatuna burudani nyingine zaidi ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo yule mtu akasema kwamba ndio, basi nimebeba hayo maoni yako, nitaenda na mimi kufikisha na kuongea. Sasa nashangaa hapa tena Makonda anaanza kuongea habari hizi, nimeshangaa sana kwamba kumbe wazo lile lilikuwa ni wazo jema sana. Mi napenda nikifika mahali popote nikute mahali pa hema popote pale, hata kama kuna uwanja wa mabasi, kama kuna
Makonda, unastahili pongezi kwa hiki ambacho umeweza kutaka ufanyike usawa, lisiwepo tu eneo katika mazingira hayo ya Waislamu tu kuwa na sehemu ya kuswali, lakini Wakristo wakawa eneo hilo walipo. Bila shaka katika klipu zangu nyingi nimekuwa nikiongelea sifa za Makonda na kumpongeza katika maeneo mengi, lakini kwa nini nafanya vile? Ni wazi ya kwamba Makonda daima atabaki kuwa ni moja mtu ambaye atabaki kwenye mioyo ya watu wengi sana, si kana kwamba pengine ana namna fulani labda ya kwamba watu wanampendelea tu, lakini katika yale ambayo anayafanya ndio ambayo anamfanya mtu huyu akumbukwe. Sasa ukiangalia hapa, pengine ni watu wengi walipita na kuangalia, lakini yeye kafikia hapo tu ya kwamba ni kwa nini iwepo sehemu moja ya Waislamu tu, lakini Wakristo wasipate eneo la kuwa na swali. Sasa yeye ameweka usawa, na mara kadhaa ama Mungu mwenyewe alipenda mtu amini katika usawa, kwa sababu katika dini zipo za aina mbili tu ambazo zinafahamika hasa hapa Tanzania, ya Kristo lakini pia na Uislamu. Lakini kwa nini kituo maalum kijengwe iwepo sehemu au position ya upande fulani tu kuwa na sehemu ambao wenyewe ndio tutakuwa na eneo la kuswali, lakini Wakristo wenyewe wamenywe katika maeneo hayo? Lakini Mheshimiwa Makonda amejaribu kuliweka sawa. Kiukweli nampongeza sana, pongezi zangu zimwendee, na ninaamini ya kwamba katika yote ambayo anafanya daima atakumbukwa sana sana, atakumbukwa sana, atakumbukwa sana katika yote anayofanya. Nimekuambia mara kadhaa kwamba mwanadamu huthaminiwa kwa kile anachokifanya. Yaani wewe ukiishi maisha ya kuwa ni mtu mwema, ukiishi maisha ya kuwa ni mmoja mtu ambaye utataka, hautapenda kuwepo na ubaguzi, automatic kila mwanadamu wa aina yoyote yule ni lazima atakupenda. Makonda, ninakupongeza sana kwa ulichokifanya, na kupitia huo moyo Mungu akushike na akusaidie, na hatimaye siku moja uje umalize safari yako. Amen.